Sasa ukiwa unatufuatilia, mimi naitwa Generator au mtu mpole zaidi duniani Constantino Pius, na katika kamera ama TV yako nipo na msemaji mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania, David Misime. Tutazungumza vitu vingi sana kwa faida tu ya maslahi mapana ya ulinzi wa Tanzania, na mara baada ya hapo utamsikiliza kile ambacho akichambua kwa nini wapo hapa Sabasaba. Asante sana, tusafiri pamoja.
Jeshi la Polisi Tanzania mwaka huu 2024 tunashiriki pia maonesho ya 48 ya kimataifa ya Sabasaba ambayo yalianza tarehe 28 mwezi wa 6 2024 na itahitimishwa tarehe 13 mwezi huu wa 7 2024. Jukumu au lengo kubwa la jeshi la polisi kushiriki katika maonesho hayo kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha usalama katika viwanja hivi. Wapo ambao ni washiriki, lakini kuna wale wananchi ambao wanafika kuja kutembelea maonyesho, kujionea biashara mbalimbali, kujionea bunifu mbalimbali. Kwa hiyo wanahitaji mazingira yenye usalama, tena sio usalama tu, usalama mkubwa, na ndio maana mkuu wetu wa jeshi la polisi akaelekeza tushiriki katika maonyesho haya kuhakikisha usalama unaimarishwa kwa kushirikiana na wenzetu wa TanTrade. Lakini sasa hivi tumekuja tofauti zaidi na mwaka jana. Kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alishaelekeza kwenye vikao mbalimbali vikiwemo mkutano mkuu wa maafisa waandamizi wa jeshi la polisi, takriban mifumo 23 sasa hivi inafanya kazi. Ipo mfumo ule wa hati ya kupata hati ya mali iliyopotea ambao wanaita jina maarufu kwamba lost report, lakini uko pia mfumo wa kutoa hati ya tabia njema. Kama unavyokumbuka ndugu mtangazaji, ni kwamba mtu anapoomba ajira hata polisi au taasisi yote ile ya kiserikali au ya binafsi, basi anaambiwa alete hati ya tabia njema kuonyesha kumbukumbu zake za nyuma kama hajawahi kushtakiwa kupatikana. Kwa hiyo pia tunaonyesha mfumo ambao mwananchi zamani walikuwa wanaenda kuunga foleni kwenye kituo cha polisi, lakini sasa hivi anaweza akaingia kwenye mfumo akaomba akapewa control number akalipia, alafu akapewa siku ya kwenda kuchukuliwa alama za vidole na ile hati akaipata katika muda mfupi. Kwa hiyo kuna mfumo huu wa aina hiyo, lakini mfumo tunapoelimisha wananchi hasa hususan vijana, tunawaambia umuhimu wa kujiepusha kujiingiza kwenye vitendo vyovyote vya kihalifu, kwa sababu ukishajiingiza kwenye vitendo vya kihalifu unaingia kwenye kumbukumbu zetu, hasa utakaposhtakiwa na kupatikana na hatia na utakapoomba ajira au unataka kwenda nje kusoma nje au kwenda nchi kuajiriwa. Kwa hiyo tunawapa hiyo elimu. Lakini pia kuna mifumo mingine ya namna ya kuwasilisha malalamiko kama mtu amepewa huduma na askari polisi na kuridhika, tunawafundisha pia namna ya kuwasilisha malalamiko yao. Kwa mfano, kuna njia mojawapo ni ya kuonana na mkuu wa kituo au mkuu wa polisi wilaya, lakini pia kamanda wa polisi mkoa, na kama hakuridhika basi anaweza akaandika barua kwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania kupitia sanduku la posta 961 Dodoma, na malalamiko yake yakashughulikiwa. Lakini pia kuna mfumo ambao umeanzishwa na serikali unaitwa e-malalamiko, naye tunawafundisha namna ya kuweza kuingia kwenye mfumo na kuwasilisha malalamiko yake na yakafanyiwa kazi. Lakini pia tunawaambia sasa hivi tuna call center ambayo inatumika kama hujaridhika, unaona kwamba hiki ninachofanyia sikielewi, au unaona kama naonewa, basi unaweza ukapiga simu namba 0699 998899 na hii inaenda moja kwa moja kwa desk ambalo litashughulikiwa ni la mkuu wa jeshi la polisi na IGP, na ukaweza kupata ufumbuzi wa tatizo lako. Sasa unaweza kukuta labda hukuelewa taratibu zilivyo za kisheria, lakini ikakutwa kwamba ni lalamiko ambalo linahitaji ufumbuzi na likafanyiwa ufumbuzi. Kwa hiyo tuna hiyo mifumo ambayo tumekuja kuonyesha wananchi hapa jinsi jeshi la polisi limebadilika kulingana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais anavyotaka serikali yake ielekee kwenye matumizi ya TEHAMA, lakini pia katika kuhudumia watu wapate haki yao kwa haraka na kwa uhakika na kwa ufanisi na kwa wakati.
Afande, kwa muda mrefu mmekuwa mkipambana na uhalifu Tanzania, na miaka kadhaa kulikuwa na matukio hapa na pale ya mauaji, lakini kwa sasa unaonekana mmeimarika sana. Yani jeshi la polisi Tanzania limekuwa ni mfano wa kuigwa, si Tanzania tu, hata barani Afrika.
Mauaji mmehakikisha yatokei mara kwa mara na mmekuwa na mbio kubwa ya kuhakikisha Tanzania inakuwa salama. Pengine kwa hili una jambo gani la kuzungumza, takwimu za kimauaji? Maanake nyinyi mmepiga hatua kubwa, mmedhibiti kwa kiasi kikubwa, mataifa mengine yanataka kujifunza kwenu.
Ni sahihi kabisa, mauaji kwa mfano yanayotokana na ule ujambazi au unyang'anyi wa kutumia silaha yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi matukio ambayo yanatusumbua ni yale ambayo huwezi kuzuia kwa doria. Sasa sana sana inahitaji sasa doria ya elimu, na ndiko tulikojikita kuhakikisha kwamba hayo mauaji yanayo. Lakini utajiuliza ya mauaji ambayo hawezi kuzuiwa na doria za barabarani au magari au pikipiki ni yepi? Ni yale watu wanauana kutokana na wivu wa mapenzi, kuoneana wivu, mambo ya kupigania ardhi na kadhalika, mirathi. Mtu mwingine anaona huyu baba huyu anachelewa kufa, anatafuta namna ya kumuondoa. Lakini pia hata kama mtu amekufa ameacha mali, watu sasa wanataka wagawane katika misingi iliyo sawa, anaona hapana, watanichelewesha na uwa labda ndugu yako. Kwa hiyo ndio yanayotusumbua sasa. Ni waombe tu Watanzania ambao bado hawajatembelea maonesho ya 48 ya Sabasaba, bado siku zipo mpaka tarehe 13, na utakapofika usiache kufika kwenye banda la jeshi la polisi. Kuna mambo mazuri ambayo yatakupa elimu, ikiwepo namna ya kuepusha familia yako isiwe na watumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini kikubwa pia tunatoa elimu kwamba chanzo cha familia iliyo bora, chanzo cha taifa lililo bora ni familia. Familia ndicho kitalu cha kulea watu wenye uadilifu, watu wenye utu, wenye upendo, wenye kuchukia uhalifu. Na ndio maana tuna kampeni ambayo tunaiendesha sasa hivi kupitia falsafa ya polisi ya jamii kwamba familia yangu haina mhalifu. Fika kwenye banda la polisi, haya yote utayapata, na karibuni sana.